Al Kheri Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyus samawati wal ard wa la yahudu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Naomba tusome Ikhlas tatu kwa ajili ya nchi yetu, amani. Maana hii ndo kila kitu. Amani ndo kila kitu. Na Mwenyezi Mungu atuongoze na atulinde. Tunajua tuna siku ya tumeambiwa tufunge siku tatu. Kwa ajili ya nini? Amani nchi yetu. Mwenyezi Mungu atulinde na amani yetu. Kama alivyomlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi na sisi pia Mwenyezi Mungu atuweke katika kundi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusome Alam Nashra tatu, halafu tumsalie Mtume mara tatu. Tusome Kul a'udhu birabbin nasi, Kul a'udhu birabbil falaki, ila hizi sura hizi ndizo ambazo zinakinga mambo magumu, mambo mabaya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al yusri yusra inna ma'al yusri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al yusri yusra inna ma'al yusri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al yusri yusra inna ma'al yusri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim tasliman kathira. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Naombeni tunyanyue mikono. Mwenyezi Mungu atuongoze na atukubalie kila ambacho tulichokifata, na Mwenyezi Mungu mwenye kutoa pia Mwenyezi Mungu amzidishie baraka na amzidishie nuru, awazidishie imani, awazidishie subra, awazidishie huruma, awaongezee baraka zenye kuongezeka, awajalie riziki zao zenye halali tayyiba. Mwenyezi Mungu atuongoze na sisi katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atuongoze neema. Ya Rabbi, atuondoshee wasiwasi tuliokuwa nao katika nchi yetu. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atujalie nuru katika nchi yetu. Ya Rabbi, atujalie nuru katika nchi yetu. Ya Rabbi, sisi ni mafakiri, hatuna chochote kwako ya Rabbi. Mwenyezi Mungu naondosha wasiwasi viongozi wetu. Ya Rabbi, wape neema na uwape kalmati ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu, tuna wasiwasi nchi yetu. Ya Rabbi, tuna wasiwasi kupoteza amani yetu nchi yetu. Ya Rabbi, tujalie tuwe na amani kama ilivyokuwa mji mwema wa Maka wa Madina. Ya Rabbil Alamin, tuondoshee wenye kutaka kuvunja amani yetu katika nchi yetu, wenye kuvunja Uislamu wetu na amani yetu. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu wasimamie kwa uwezo wako na utukufu wako. Ya Rabbi, kwa uwezo wako na utukufu wako. Sisi ni maskini, hatuna pa kukimbilia. Sisi ni wafukara, hatuna pa kukimbilia. Sisi ni watu wa dhiki, hatuna pa kukimbilia. Wala hatuna uwezo ya Rabbi nchi yetu. Ya Rabbi, hatujazoea madhila. Ya Rabbi, hatujazoea shida. Ya Rabbi, hatujazoea vita. Ya Rabbi, hatujazoea kudhulumu nafsi zetu. Ya Rabbi alamina, Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Sisi tunakukimbilia we Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, tunakukimbilia sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tuangalie kwa jicho la huruma. Mwenyezi Mungu, hatuna maisha mazuri kama hatuna amani. Ya Rabbi, hatuna raha katika majumba yetu kama hakuna amani. Ya Rabbi, kama hatuna maisha ya starehe kama hatuna amani. Ya Rabbi, hatuna swala za kutulia kama hatuna amani. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tukubalie dua zetu. Ya Rabbi, tukubalie saumu zetu tunazofunga hizi za kafara wenye kutufikiria mabaya katika nchi yetu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'man nasir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabii wa ummihi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sote tuseme alhamdulillah. Inawezekana dua yetu kwa watu wachache hii ikawa ndo kafara kubwa la kuharibu ubaya unaokusudiwa katika Uislamu na katika nchi yetu. Na Mwenyezi Mungu wallahi, kwa jua ile aloliwasha, basi leo liwaangamize wote wenye kufikiria uadui katika nchi yetu. Na inshallah Mwenyezi Mungu atatusimamia na Mwenyezi Mungu atupokelee kwa kikao hichi cha Bi Mariam Tambwe alojaliwa kutuita sisi hapa, Mariam Hafidhi, mwenyekiti wa JUWAKITA wakina mama wilaya ya Kinondoni. Wallahi Mwenyezi Mungu atamlipa kheri, na ampe afya njema, na ampe katika maisha mema, na ampe katika umri mwema, na ampe umri wenye shifaa, ampe umri mwenye kudumu, ili aweze kuendesha maisha mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na subra Mwenyezi Mungu amjalie, na amjalie neema ya subra, na amjalie neema ya subra, na amjalie neema ya imani, amjalie na neema ya uzima na afya ya Rabbil Alamin. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad, si ujanja wetu, si chochote, ni yeye kadari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala kulli shay'in kadir, Mwenyezi Mungu yeye ndo kila kitu. Tunamshukuru Ukhti Mariam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia Bi Ukhti Mariam Mtambo. Mwenyezi Mungu mwenyekiti wa mkoa wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam. Wallahi katika watu hawa ni watu wema katika kufikiria majambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa katika wale makundi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakifanya matendo mema kama kina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Kufanya matendo mazuri ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya yale anayatakiwa ayafanye Muislamu. Kama haya alotaka alofanya Bi Mariam Mtambo na ukhti Batuli Mjata na kaka Waziri. Wallahi Mwenyezi Mungu awaweke kheri na wazidishie neema katika neema za Uislamu, basi naye katika wao katika miongoni mwao. Haya penzi ya Mwenyezi Mungu ya Subhanahu wa Ta'ala sema, mwenye kukumbuka kutoa sadaka yule amefaulu katika Uislamu kufanya majambo kama hayo, ndipo anapopata kuweka faida zake mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Tumswalie Mtume Muhammad. Kuweka sadaka, jamani, kusikia sadaka si kwamba ni mtu tu anakupa sadaka, hey, chukua hii sadaka. Kwani huyu sikajitolea, labda huyu anataka kutoa kafara nini? Hayo tunayo. Mtu katoa sadaka kwa kalimati yake, nafsi yake mwenyewe, labda aliweka kitu fulani akasema, mimi inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinijalia mimi kupata riziki yangu nitatoa sadaka. Tumswalie Mtume Muhammad. Akakubali yeye mwenyewe kutoa nini? Sadaka. Sadaka katika miongoni mwa sadaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya Suratul Bakara aya ya 217, alisema kwamba mwenye kutoa sadaka amejiwekea utajiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kupokea pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemridhia yule mwenye kupokea na akamuweka katika kundi lililokuwa bora kabisa. Ndo akashusha nini ile sura ya nini? Maskini. Sura ya maskini ile, kutoa maskini, kutoa kuwapa maskini, hiyo ipo katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenye kupokea pia ipo katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si sadaka tu mtu anakupa hivi labda Na mwenye kutoa sadaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuwekea faida kubwa sana mwenye kutoa na mwenye kupokea ile sadaka. Hawa waliotoa wakina Mariam wanaweka nini? Wanaweka faida benki. Yaani tuseme ni benki wanaweka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Benki kuweka manake ni nini? Si unaweka fedha zako, unaweka fedha eh? Maana benki unaweka fedha, unahifadhisha pesa zako ziwe na salama. Kwa hiyo na hizi sadaka hizi zinazotolewa Basi na yeye anajiwekea benki kwake yeye Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili hiyo siku akifika basi anapewa akaunti yake. Akaunti yako hii hapa, na wewe katoe pesa zako. Pesa zako ni nini? Ndio amali zake alizofanya za kutoa sadaka. Tumswalie Mtume Muhammad. Amali zake ni zile alizotoa sadaka, zikawasaidia wale maskini, zikawasaidia wale mafukara. Lakini maskini ni wale ambao si kwamba ni mtu anasema mimi nampa maskini, maskini ukaondoa maskini. Maskini ni yule mtu hana kitu, anacho lakini hana kitu, ila mtu katokea kumpa, basi unapokea na unasema alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli neema. Mwenyezi Mungu alhamdulillah ala kulli neema. Ni Mwenyezi Mungu amekujalia wewe hii sadaka imepita, alafu wewe ikapitia kwa Mwenyezi Mungu ukaipata. Tumswalie Mtume Muhammad. Si ujanja wenu umewaleta hapa, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amewanyanyua akawaleta mje muipokee hiyo sadaka. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo hizi sadaka, mkisikia watu wanatoa sadaka, ni sadaka yeye anajiwekea akhera yake iwe na mapambo, na wewe unayepokea basi wewe unamshukuru, alhamdulillah, huyo alionipa Mwenyezi Mungu amzidishie neema na yeye amzidishie riziki zenye kupanda juu, amjalie riziki zake ziwe nyepesi, na Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na amzidishie tena na tena riziki zake ziwe nyepesi, apate kusaidia tena. Haya ndio maneno mema ya kuombeana. Unapopewa kitu cha mtu basi mshukuru, na mwenye sio kushukuru na Mwenyezi Mungu pia hatomshukuru. Mwenye kumshukuru mwenzio na Mwenyezi Mungu kesho yaumul kiyama atamshukuru, akaambia huyu mbona alikuwa na tabia ya kushukuru mwenzio, na huyu kama alikuwa na tabia ya kushukuru mwenzake na mimi nitamshukuru pia. Kwa hiyo hawa wanajojitolea sadaka zao wanatakiwa wao washukuriwe na wao washukuriwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka, kuna watu wanakwambia anaomba sadaka, mtu anaomba sadaka. Unaomba sadaka vipi? Sadaka haiombwi. Na kwanza Mwenyezi Mungu amechukia mtu anayeombaomba ovyo. Imetokea kama hivi sadaka, ina maana Mwenyezi Mungu amewachagua. Hizi sadaka zimechaguliwa za kupewa, na nyinyi mmechaguliwa pia na Tabaraka wa Taala Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo sadaka ni kujitolea, ni kujiwekea benki yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ole wao wale wenye kuwa wagumu kutoa riziki zao. Unajua ndio Mwenyezi Mungu hamjalii. Akiwa mtu bahili, wallahi mtu bahili hatokuwa na moyo wa kutoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamuweka katika kundi la mbali kabisa lile. Na kundi la kutoa ni kundi lililoko bora katika masahaba vipenzi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio almaskini akawajalia kuwapa maskini. Maskini ni hawa, kama hivi mna shida mkawasaidia watu wenu. We kweli ndani tajiri una pesa milioni 1 ndani unazo, milioni 5 unazo, Una kila kitu ndani, unakula, unastarehe. Basi jiulize, je, yule maskini amekula? Unakaa na jirani yako, wewe unapika kila kitu kinanukia, unakula, pengineo maskini hata muulize basi, gonga mlango, jamani, ndugu yangu vipi leo, vipi, angalau unacho kidogo basi, kama huna chochote hata usimuulize, nunua mchele wako kilo 1, ndugu yangu na wewe hiki hapa. Tumswalie Mtume Muhammad. Unacho msaidie, lakini sio mpaka aje akuombe ndugu yangu nipe. Lakini wallahi wa billahi wa tallahi, watu wameondokewa na imani ya huruma kuwaonea wale watu maskini hawana kitu. Vipi nisaidie huyo mtu? Mpaka mtu aende akakupigia magoti, jamani hebu nisaidie, jamani shehe fulani nisaidie, au ndugu yangu fulani nisaidie. Hapana, hii nafsi. Kwa nini tumeumbiwa haya macho tuone? Tuone macho na tusikie. Takbir. Tumwombee sana dua huyu. Allah ampe umri mrefu na umri uliokuwa bora.
Na umri uliokuwa shifaa, awe mzima, apate kuwapambania na apate kuendesha maisha ya kuwapambania wakina mama. Nia anapambana, maana huyu sio leo tu mimi namjua na naona nimejuana naye huyu sio muda mrefu, lakini tayari ishamsoma katika makundi ya wanawake bora, na yeye namuombea dua awe katika kundi bora na awe katika firdausi ya jannat. Firdausi. Wakina Mariam Tambo, wakina Batuli, hawa ndio katika kundi la Bi Mariam. Hawa wote nawaombea neema za Mwenyezi Mungu awajalie wao katika makundi, mapenzi yaliokuwa ya kuendelea kusaidia watu. Na ndio watu wake waliokuwa wachache hawa na wanawake bora. Hebu tujitolee kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukikaa mezani unakula, mimi nakula samaki hapa, samaki, nyama, biriani, unachafua meza. Unachafua meza. Angalia, je, maskini mwenzio amekula nini? Mwangalia huyu jirani yako amekula nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaonea majirani, jirani zake. Hebu Bi Khadija kamuuliza yule mtu kala, kama hajala basi atachukua chakula akampelekea. Hebu kamlishe yule. Tumswalie Mtume Muhammad. Wallahi nchi ina matajiri, nchi ina pesa, lakini ukiwaangalia maskini wanazagaa barabarani. Ukiwaangalia wakina mama wanatapatapa, wana chakula, wana chochote. Unashindwa kupakia gari yako moja ifikisha, ukasema ndugu zangu wako wapi nikawasaidia. Inna lillahi, inna lillahi. Wallahi ladhim, hawa waliojitolea sadaka zao Mwenyezi Mungu awasimamishe na firdausi fi janna. Hawa waliojitolea Mariam Batuli, Mariam Tambo na Batuli, kaka Waziri, Mwenyezi Mungu awapandishe daraja zilizokuwa bora zaidi, na riziki zao Mwenyezi Mungu awatilie nuru na baraka, na wajalie wasirudi nyuma, wapeleke jahazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wapeleke jahazi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awazidishie neema. Na waliokuwa hawana mioyo ya kutoa, basi Mwenyezi Mungu awape neema ya kutoa, na wawe na huruma ya kuonea huruma, kuwaonea na huruma na subra, imani hizi. Imani hizi ukiwa nazo, kama unazo bado unayo wewe, kama kina Mariam wanazo bado, basi Mwenyezi Mungu awazidishie, wazidi nazo. Na sisi pia Mwenyezi Mungu atuzidishie, tuzidi na amani, tuzidi na imani zetu na huruma na subra. Wallahi wabillahi watallahi, sijazama sana ndani, nikizama sana ndani tachelewa sana, lakini haya niliyoyazungumza yapo katika Qur'an. Haya yote ninayazungumza yapo, sizungumzi hewa tu, naongea nyinyi kwa sababu sisi tunajua Kiswahili. Mwenyezi Mungu anasema unapoomba dua, unapojua hata kwa Kiswahili dua inakubaliwa. Ukiwa hujui Kiarabu, usiombe kwa Kiarabu, omba kwa vile lugha yako unayoijua. Mwenyezi Mungu anaipokelea. Ila sasa tulieni na Mwenyezi Mungu. Na halafu mshukuruni wale wenye kutoa, wale wenye kutoa na wale wenye kufikisha. Mwenyezi Mungu awazidishie neema. Mwenyezi Mungu awajalie heri. Mwenyezi Mungu awape kila la neema. Mwenyezi Mungu na wale matajiri waliokuwa nafsi zao nzito za kutoa, kama ni za halali basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Kuna madrasa mbovu ukiingia wanafunzi wanakaa hata pa kukaa hawana, lakini ukiangalia subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ukienda madrasa hiyo ukisema hawa watoto, mtoto kahifadhi juzu nzima, kahifadhi msaafu, hapo wanapokaa taa hamna wala nini. Jamani wa Kiislamu, mashehe zetu wangeweza kuwatuma vijana wakazunguka katika madrasa za wanafunzi za watoto mitaani wanaosoma madrasa, wallahi wabillahi watallahi wangelia vibaya. Dini inadidimia chini kutokana na matendo ambayo hatushtuki nafsi zetu. Na halafu anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila nafsi ishtuke.
Ukifikia nafsi haishituki, basi sema inna lillahi inna ilaihi rajiun. Ni msiba mkubwa. Kwa hiyo inshallah mimi nataka nimkaribishe Bi Mariam hapa, na yeye aje lao azungumze lake mawili matatu biidhnillahi, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumsikilize na yeye kidogo atoe yake alokuwa nayo. Mwenyezi Mungu amjalie kheri na baraka inshallah. Halafu tutafunga kwa dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Weka chini. Toa hizo na hizo nani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, na tunashukuru kwa watu kuamka salama, tulioamka salama, wagonjwa pole zao, Mwenyezi Mungu awaafu.
Alhamdulillah.
Na kwa kufika, japokuwa tumefika kwa kusuasua, tumeambiwa saa 4, wengine mmeingia saa 4:30, wengine mmeingia saa 5. Jamani, hii sio nzuri. Mkiambiwa saa 4, saa 4 tufike. Maana siku nyingine mnaweza mkaja mkakuta zoezi limeshakwisha. Na unapokuja zoezi limeshakwisha, na wewe itabidi urudi tu bila mikono mitupu, kwa sababu tutakuwa tushamaliza sisi. JUWAKITA ushirikiano, JUWAKITA ushirikiano, Mariamu Mtambo, JUWAKITA, Ukti Batuli Mjata, JUWAKITA. Tunashukuru, tunawashukuru JUWAKITA na JUWAKITA, waziri tuliowataja hawa hapa. Hawa ndo kila siku, kila wakati tukija kugawana, aidha iwe hapa au iwe msikitini au iwe kule Upanga fata sadaka. Hawa tuliowataja hawa wanafanya kazi kubwa sana ya kutujali sisi ndugu zao. Hawa ndo wahangaikaji, hawa ndo watafutaji. Mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Mariam Mtambo, Ukti Batuli Mjata, kaka waziri. Jamani, haya majina niseme hata kwenye sala msiwe mnawaacha, kuwaombea Mwenyezi Mungu awaondolee kile na hasda, husda, aondolee shari, aondolee maradhi, awajalie umri mrefu wenye kheri na wao. Hawa wanatupambania sana, hawa watu wanatupigania, wanatukumbuka. Nani alijua leo kama tutakutana kwa ajili ya sadaka? Sasa hatuoni kwamba watu hawa ndo wanatujali kila wakati? Na sio sisi tu hapa, wilaya zote 5, na maana Kigamboni, Temeke, Ilala, Ubungo na Kinondoni, sadaka hizi kote huko zinafika, kote hizi sadaka huko zinafika. Kwa hiyo hawa watu mi kwa kweli nikikaaga nafikiriaga afu nasema sina hata cha kuwalipa. Tunawalipa nini? Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kufanya nini? Dua, kuwaombea. Ewa, Mungu azidi kuwapa. Kwa sababu Mungu akiwapa na sisi wanatuletea. Au sio? Ramadhani tumekula we mpaka tukala tena, uongo? Kwa ajili ya kwao wao watu hao nilowataja hapa. Mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa Mariam Mtambo, Ukti mwanangu Batuli Mjata, na mwanangu tena mwingine kaka waziri, na mwanangu Mariam Mtambo, wanatupigania, wanatuhangaikia, kwa sababu sisi leo hapa hata tukiambiwa twende wapi tunaweza kwenda tukachukua mindundu tukaleta, hatuna hata kuanzia, tujue hata tunaanzia wapi. Lakini kuna watu Mwenyezi Mungu kawatia neema zake, kawatia, yani sijui niseme kawatia nini, ambao wanajua kupambana na kuwaletea wenzi wao. Yani wale wanapambana sio kwa ajili ya vizazi vyao, no. Wanapambana jihadi kama alivyosema Ukti, Kwa ajili ya ndugu zao Waislamu wenzi wao katika imani. Sasa hawa watu mkiitwa kokote mjue ni wao. Mwenyekiti wa mkoa Mariam Tambo, Ukti Batuli Mjata, majina mwashike, na kaka Waziri. Hawa watu tunatakiwa jamani, kitu tuwaombe, tushukuru. Tunaombea dua na hapa Ukti nitamuomba angalau atupe tufanye dua angalau kwa ajili yao. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awaondoshe maradhi, awape afya njema, na Mwenyezi Mungu awape umri mrefu wenye kheri, awaondoshe na maradhi na hasda, husda, shari. Mara nyingi wao wanatafuta kwa ajili yetu, lakini hapo hapo kuna watu wengine wabaya, hawa wataki kheri. Ehe, hawataki nini? Ndio binadamu tulivyo. Binadamu ndo tuko hivyo. Mtu anakuletea wewe, afu baadaye unakaa unaanza kumnani. Hatutaki kuwa hivyo. Unakuwaje mtu wa fadhila wa pundaka? Kwa hiyo tutaanza kugawa. Rehema kuna chochote, lakini sadaka imeletwa na wao. Shukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini kabla sijaanza kugawa, Ukti nikuombe kwa heshima na taadhima kubwa, moyo wangu unaniuma sana, naomba tuwatolee dua watu hawa sasa hivi fupi, afu ndo tutaendelea na magawanyo.
Inshallah.
Narudisha maiki kwa Ukti Kuruthum, tuwafanyie dua.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tunaomba tusome Liilafi Quraish mara moja na inna a'tainaka al-kauthar, ila ile inna a'tainaka al-kauthar, ile sura ambaye ilowakinga watu wema, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Kwa hiyo hii tuwaombee dua, alafu tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu tutalia machozi dakika moja, wallahi mpaka nikifika nyumbani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala atatulipa yale yote tunayotaka. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata shitwa'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna huwal abtar inna shani'aka huwal abtar inna shani'aka huwal abtar. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba wewe ya Rabbi, tunanyanyua mikono kwa ajili ya Mariam Mtambo, tunanyanyua mikono kwa ajili ya Batuli Mjata, tunanyanyua mikono kwa ajili ya kaka Waziri. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu wajalie nyoyo ziendelee katika kutoa. Mwenyezi Mungu wajalie katika Jannatil Firdausi, pepo iliyokuwa ya juu kabisa kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu tunanyanyua mikono, uwape kila neema zenye kukaa. Mwenyezi Mungu uwape katika heri zenye kutulia. Mwenyezi Mungu waondoshee shari katika familia zao, uwaondoshee shari katika kazi zao, uwaondoshee fitina katika kazi zao, uwaondoshee hasadi katika macho ya watu.
Awaondoshe balaa katika maisha yao, awaondoshe hasadi katika riziki zao, awajalie neema katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wape neema katika neema zilizokuwa nzuri, wape katika riziki zilizokuwa nzuri, wape riziki zenye kukaa, na uwajalie pepo ya Rabbi Mwenyezi Mungu sallallahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, wasimamishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, kama kuna balaa zinawafikia, ya Rabbi Mwenyezi Mungu wakinge kwa rehema, wakinge kwa jicho lako la rehema, wakinge kwa rahmani, wakinge kwa hasadi, wakinge ala kulli shay'in kadir, wakinge ala neeman Maula, wakinge na neema ya heri, wakinge kwa jina lako Mwenyezi Mungu Al-Takabbir. Allahumma takabbir, Allahumma ya takabbir, Allahu ya mutakabbir, Allahumma ya mutakabbir, Allahu ya azizu ya ghafar, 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 Allahu ya alimu ya karim, Allahu ya alimu ya basir, Allahu ya alimu ya basir, Allahu ya alimu ya basir, Allahu ya shakuru ya karim, Allahu ya shakuru ya karim, Allahu ya shakuru ya Allah, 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 Allahu ya razaku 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 ya Allah, Allahu ya fatahu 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 ya Allah, Allahu ya dhul jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain. Allahumma ighfir li fi ummati Muhammad, Allahumma ighfir li fi ummati Muhammad, Allahumma ighfir li fi ummati Muhammad, Allahumma nusra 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 fi ummati Muhammad, Allahumma ummati Muhammad. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma waj'alna min bayni aydihim sadda. Allahumma ij'alna min bayni aydihim sadda. Allahumma waj'alna min bayni aydihim sadda. Allahumma ij'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fashaynahum fahum la yubsirun. Waj'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda فأشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأشيناهم فهم لا يبصرون. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار سالمين، اللهم أجرنا من النار سالمين، اللهم أجرنا من النار سالمين. يا لطيف يا كبير، يا لطيف يا كبير، يا لطيف يا كبير، يا لطيف يا كبير. أستغفرك ونتوب إليك، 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 أستغفرك ونتوب إليك. اللهم اجعلنا في سلامة، اللهم اجعلنا في سلامة، اللهم كل سلامة، اللهم كل شفاء، اللهم كل الحلال، كل الطيب يا رب العالمين. اللهم كل إن السلامة والإسلام ديني، والإسلام ديني، والإسلام ديني، وفقر ديني، ونور ديني، والأهل ديني يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا أكرم أكرمين. Ya Rabbi tujalie na nchi yetu, Ya Rabbi tujalie nuru, Ya Rabbi tujalie baraka, Ya Rabbi tujalie imani, Ya Rabbi tujalie huruma, Ya Rabbi tujalie subra, Ya Rabbi tujalie na huruma. Ya ilaha illa Anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ya Rabbil alamin, ya Rabbil alamin, ya Khaliq ya Allah, ya Khaliq ya Allah, wajalie na hawa walokuja ya Rabbi wana dhiki zao, Mwenyezi Mungu ape kheri na washukuru na kushukuriwa, na Mwenyezi Mungu awashukuru na wenye kutoa, Mwenyezi Mungu akubalie wenye kutoa, Mwenyezi Mungu akubalie na wenye kushukuru. Ya Rabbi waombee dua kwa neema zako, ya Rabbi wakubalie kwa neema zako, ya Rabbi mwenye kutoa Mwenyezi Mungu umempa neema. Ya Allahu ya Karim, ya Allahu ya Basir, ya Allahu ya Shakur, ya Allahu ya Halim, ya Rabbil alamin. E Mwenyezi Mungu mpe shifa na mufti wetu, ya Rabbi mpe shifa mufti wetu, ya Rabbi mpe shifa mufti wetu, ya Rabbi mpe shifa mufti wetu, ya Rabbi mpe uongozi mufti wetu, mpe ya Rabbi shahada, mpe la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ya Rabbi mjalie afya kuongoza dini yetu, ya Rabbi Mwenyezi Mungu mjalie afya kuongoza dini yetu, ya Rabbi muongoze afya kwa kujalia dini yetu, ya Rabbi iwe na salama, ya Rabbi tuwe na subra, ya Rabbi tuwe na imani, ya Rabbi tuwe na huruma, ya Rabbi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar salimin, ya dhul jalali wal ikram, ya dhul jalali wal ikram. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La ilaha illa Allah subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabii wa ummihi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Jamani, huyu ndo Ukti Kurthum.
Alhamdulillah.
Yuko Mabibo, lakini makazi Zanzibar.
Hapa hapa Mabibo sasa hivi nimehamia hapa.
Alikuwa ni kutoka Zanzibar lakini makazi sasa hivi amehamia Dar na yuko Mabibo. Ndo ukti wetu. Sasa tumemaliza na dua, alhamdulillah rabbil alamin. Zoezi lijalo linalokuja sasa ni kugawa zile sadaka zetu.
واللي ما يشعرني. واللي ما يشعرني.
واللي ما يشعرني.
ولي ما يشعرني.
واللي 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 ما.
Nsoromokhini wali
Mangogiseri
Nsoromokhini wali
Mangogiseri
Nsoromokhini wali
Nsoromokhini wali
Nsoromokhini wali.
Nsoromokhini wali. Nsoromokhini wali Mangogiseri
Nsoromokhini wali
Mangogiseri
Nsoromokhini wali.
Mangogiseri
Nsoromokhini wali.
Nsoromokhini wali.
Nsoromokhini wali.
Nsoromokhini wali.
Shida, dhiki, matatizo, sikieni nia. Watoto hawasikii, familia hazieleweki, kutwa kugombana, hakuna kusameheana. Tieni nia. Maradhi yasiondoka na adhana hii Mwenyezi Mungu atutekelezee. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, kullu nafsi wa nura wa nafsi wa nuri. Allahumma ij'alna fi rizqi al-halal tayyiba ya arhamar rahimin, ya akram akramin, ya Khaliq ya Allah, ya Khaliq ya Allah, ya Khaliq ya Allah, ya rizqi al-halal ya Allah, ya rizqi al-halal ya Allah, ya rizqi al-halal ya Allah, wa kulla shifa ya Rabbil alamin, wa kulla shifa ya Rabbil alamin. Allahumma ij'alna fi nur ummati Muhammad, Allahumma ij'alna fi nur ummati Muhammad, Allahumma.
المسلمين. اللهم عزة الإسلام والمسلمين. اللهم يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم اجعلنا سلامة تنزانيا، اللهم اجعلنا في تنزانيا سلامة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا في تنزانيا سلامة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا في سلامة تنزانيا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا في سلامة يا رب العالمين في Tanzania ya رب العالمين، na viongozi wetu ya Rabbil alamin, na nuru ya Rabbil alamin, ya nuru Tanzania ya Rabbil alamin, tuishi katika mazingira ya halali ya kheri ya Rabbil alamin. Allahumma ij'alna fi nur al-halal, Allahumma ij'alna fi nur al-halal, Allahumma ij'alna fi nur al-halal ya arhamar rahimin, ya akram akramin, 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 ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya dhul jalali wal ikram, ya dhul jalali wal ikram, ya dhul jalali wal ikram. Ya Rabbi, hatuna shaka kwako wewe. Ya Rabbi, tukubalie dua yetu. Ya Rabbi, tuongoze nuru. Ya Rabbi, wenye kutoa riziki zao, Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu wape heri. Ya Rabbi, mpe nuru. Ya Rabbi, wape nuru, wape subra, wape iman, wape huruma, na wenye kupokea Mwenyezi Mungu wawe na shukurani. Ya Rabbi, wa shukura zao ziwe za kukubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbil alamin, ya Rabbil alamin, Ya Rabbi, tunanyanyua mikono. Ya Rabbi, tuna dhiki. Ya Rabbi, tuna shida. Ya Rabbi, tuna matatizo. Ya Rabbi, nchi yetu ipo katika mtihani. Ya Rabbi, tuvue na mtihani. Ya Rabbi, tuvue na mtihani. Ya Rabbi, tuwe katika salama. Ya Rabbi, tuwe katika salama. Hatuna uwezo wa kukimbia na watoto wetu, hatuna uwezo wa kukimbia kwa watoto wetu, hatuna uwezo wa kukimbia sisi na watoto wetu. Ya Rabbi, tustiri, tuweke katika salama. Ya Rabbi, ongoze na viongozi wetu wawe na salama ya Rabbil alamin, wawe na salama ya Rabbil alamin, wawe na salama ya Rabbil alamin. Hapana pa kukimbilia isipokuwa ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya Rabbi, hatuna chochote. Ya Rabbi, hatuna chochote. Ya Rabbi, hatuna lolote. Ya Rabbi, hatuna nguvu yoyote. Ya Rabbi, hatuna uwezo. Ya Allah, tunanyanyua mikono yetu. Ya Rabbi, iwe ni kafara kwa dua hii. Ya Rabbi, iwe ni kafara nchi nzima kwa dua hii. Ya Rabbi, iwe ni kafara kuangamiza dua hii. Ya Rabbil alamin, tuna dhiki, tunalia. Ya Rabbi, zikiri riziki zenyewe zimekuwa ngumu. Ya Rabbi, riziki zenyewe hazishikiki. Ya Rabbi, riziki zenyewe zenye kukimbia. Ya Rabbi, turudishie imani. Ya Rabbi, turudishie huruma. Ya Rabbi, turudishie huruma. Ya Rabbi, turudishie subra. Ya Rabbil alamin. Izzatul Islami wal muslimin. اللهم عزة الإسلام والمسلمين. اللهم عزة الإسلام والمسلمين. اللهم عزة الإسلام والمسلمين. اللهم نور يا نور. اللهم اجعلنا في نور. اللهم اجعلنا في نور. اللهم اجعلنا في نور تنزانيا. اللهم اجعلنا في نور تنزانيا. Ya Rabbi, mjalie afya njema Bi Mariam. Bi Mariam mwenyekiti ya Rabbil alamin wa BAKITA wilaya Kinondoni. Ya Rabbi, mpe afya njema. Ya Rabbi, azidi kupeleka jahazi na wote waliojitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, wape heri, wape mwisho mwema, wape maneno mazuri, wape riziki zenye kuendelea ya Rabbil alamin. Allahumma ij'alna fi nura, Allahumma ij'alna fi nura, Allahumma ij'alna fi nura, Allahumma ij'alna fi nur. Ya akram akramin, ya Karim, ya Rahman, ya Basir, ya Shakur, ya Alim, ya Khaliq, ya Khaliq, ya Khaliq, ya Khaliq, ya Khaliq. Ya Rabbi, tukubalie dua zetu. Ya Rabbi, tuna hofu nyoyo zetu. Ya Rabbi, tuna hofu nyoyo zetu. Ya Rabbi, vita hatuviwezi. Ya Rabbi, hatuwezi vita sisi. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tustiri kwa uwezo wako. Ya Rabbi, tustiri kwa uwezo wako. Ya Rabbi, tusimamie kwa uwezo Ya Arrahman Rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin
Ushirikiano, JUWAKITA, ushirikiano, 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 Mariamu Mtambo
Ushirikiano, ushirikiano, JUWAKITA, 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 na JUWAKITA, na Mariamu Mtambo, na JUWAKITA, na JUWAKITA, na Mariamu Mtambo, na JUWAKITA, na Mariamu Mjata, na JUWAKITA, na Mariamu Mjata, na JUWAKITA, na Kawaziri, na JUWAKITA, na Kawaziri.
JUWAKITA Mariamu Mtambo Mariamu Mtambo JUWAKITA Batuli Mjata JUWAKITA Batuli Mjata JUWAKITA Kaka Waziri JUWAKITA Kaka Waziri JUWAKITA. Unaangalia Al Kheri Online TV.